Mko na Saitan, president yenu ni Saitan. Saitan kabisa kuliko hii tuko naye hapa. Wewe ni mjinga ya wajinga. Na mimi ndio nimekuita. Nilisikia umesema uambiwe wale wote, upewe majina ya watu wote wanakuita ili udeal na wao. Wale wa Kenya wanakuita jina, wanakutusi. Apostle Michael Mbande, nimekutusi. Wewe ni mjinga wa wajinga. Ulipewa kwa vice president na Magufuli, mkaua Magufuli. Hiyo damu iko juu yako wewe na watoto wako na watoto watoto wako mpaka 600th generation. Wachungaji wa Tanzania, chungeni sana. Mko na Saitan, president yenu ni Saitan. Saitan kabisa kuliko hii tuko naye hapa. 2027 hapa Kenya. Oh, niwaambie kitu kuhusu Uganda. Nenda kawaambie wa Kenya ya kwamba William Samoei Ruto hajatenga, hajawacha ile azma yake ya kuongoza Kenya mpaka kifo. Kwa hiyo kama nyinyi mnafikiria tu 2027, mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto hafikirii 2027. Anafikiria huko mpaka ile siku atakuja kufa. William Samoei Ruto anaongoza kwa nguvu ya giza ya shetani. Kilichofanyika hapo 2023 iko na uwezekano makubwa sana ya kujirudia. Not an angel of light, not a holy angel. That one was in charge of Persia. You understand? Are we together? So the prince of the kingdom of Kenya, as we speak, is not a holy one, is an evil one. Tuache kuachia manafiki uwanja wa maombi ati National Prayer Day. National Prayer Day. Na Deputy Lucifer ndiye amekaa pale. Na nimesikia kuna mabadiliko ambayo Ruto anataka kuleta kushinikiza makanisa. Endelea bro. Songa mbele. Songa mbele. Usirudi nyuma. Takutana pale mbele. With the blood, with the word, and with the spirit. And let us see. Let us see.
A very good evening and welcome back, ladies and gentlemen. Thank you very much for your greatest support. Now, let me start by saying this, that a lot of things have happened in Tanzania and very many people have really lost their lives, right? We all know what has happened, the occurrences since the elections, in Tanzania. But there is something that is really trending here. It's not like it's trending, but it's really painful that imagine, despite the fact that Mama Samia Suluhu Hassan have really caused a lot of people to die. Over 1,500 people have been killed or were killed, and some of them are even being buried. This is what I think. Yes, you've killed people. You've caused a lot of people to die. Why can't you allow their families to have their bodies so that they can give them a well send-off, so that they can bury them? Why do you decide to bury very many bodies in one place? You just go and dig a place, some hole somewhere, and then you bury these people. It is so much painful seeing the families crying, some families, painfully crying because they cannot find the bodies of their loved ones so that they can bury them.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Mungu kwa ajili ya ulinzi wako kwa sisi wa Tanzania, hasa mkoa wa Njombe. Tunaamini Mungu ulikuwa pamoja nasi, kutuacha kwa neno wala kwa tendo. Baba.
Enoki Benjamin Mponda ni mfanyabiashara hapa Makambako, najishughulisha na uuzaji wa mitumba. Sasa tusipuuze haya yanayotokea, kwa sababu mitandaoni watu waliongea Na watu wakapuuza, wakasema hakuna mtu anayeweza kukichafua Tanzania. Tanzania ni salama.
It is so much painful, right? Now, in this video, I don't want to talk too much, but there is something that Apostle Michael Mbande is talking about, which I would like to give you a chance to also listen to, and then you tell me what you think at the comment section. But before that, fellow Kenyans, before I play that video, let me just quickly remind you that if at all we are meeting for the first time, don't forget to click the subscribe button, because by subscribing, it is the only way that you can get notified, or the only way that you can get videos any moment that they've been uploaded by Bonita Media. And also, thank you very much for those who've subscribed. You can as well tell me where you're watching these videos from. If you're within the country, you can tell me which part of the country you're watching from. And if you're outside the country, you can as well tell me which country, or drop me the flag at the comment section. But the main thing is, fellow Kenyans, let us keep on praying for Tanzanians. Imagine to a point that now Mama Samia Suluhu Hassan is putting chemicals inside water so that Tanzanians can drink that water and die.
Sipendi sana kutuma voice, lakini imenibidi aisee. Jamani, hali ni mbaya TZ, hali ni mbaya, watu wanakufa kama kuku. Ukifanikiwa kupata vocha, pigia familia yako ujue iko salama. Pia jaribu kuwaambieni wasitumie maji heli kwa sasa, watumie hata maji ya kisima kama kuna visima. Maji ya bomba yamewekwa sumu, watu wanakufa, watu wamelazwa, mahospitali yamejaa. Hali ni mbaya Tanzania, hali ni mbaya, sio masihara, sio wakati wa kucheka wala kufanya mzaha. Kuna baadhi ya watu huko Omani ndugu zao washakufa tayari, wengine wamepigwa risasi, wengine wamekufa kwa sumu, hivi tunavyoongea sasa hivi. Jamani, ndugu zetu, familia zetu tuziombee, ziko katika mtihani mkubwa. Mungu wangu, subhanallah, sijui tutakuwa wageni wa nani sisi, sijui itakuwaje. Tusali tuombe Mungu jamani, familia zetu zinateketea. Mungu asaidie tu haya mambo yaishe. Mungu wangu.
What kind of inhuman can that be? That yes, umeua watu, umefanya watu wakafa, bado unazidi kuua watu kwa kuweka sumu kwa maji ya kunywa, maji ambayo watu wanapaswa kunywa, unaweka sumu ili au watu wazidi kufa. It is so much painful, fellow Kenya. So one thing I can say is that let us keep on praying for these people, because I really thought that maybe after declaring herself as the president and being sworn in, things would be easy, things would return back to normal. But I guess I was wrong, and majority of people were wrong. And what those guys are facing right now is more painful than what other countries have been facing. Now watch this, and then please don't forget to subscribe.
Lakini kuna ujinga ya ujinga. Na mimi nataka niambie Samia Suluhu, wewe ni mjinga ya wajinga. Na mimi ndio nimekuita. Nilisikia umesema uambiwe wale wote, upewe majina ya watu wote wanakuita ili udeal na wao. Wale wa Kenya wanakuita jina, wanakutusi. Apostle Michael Mbande, nimekutusi, wewe ni mjinga wa wajinga. Ulipewa kiti, utage kwa hii. Nataka aone. Ndio sababu naongea Kiswahili. Si ndio? Hata kama ni mbaya asikie nimeongea na Kiswahili, si ndio? Tag Samia Suluhu. Alafu tupatane naye katika roho. Tuone nuru na giza gani itashinda. Wewe ulipewa kwa vice president na Magufuli. Mkaua Magufuli, ukabakia pale. Watu wakakukataa. Ungetosheka na hiyo miaka uliongoza, uende salama. Kwa sababu ulijua huwezi kushinda. Sasa ukaenda ukazima taa, ukazima taa. Sababu news ndio taa ya ulimwengu. Akazima taa, akazima internet. Na kwa giza akaua Watanzania wengi sana. Mama Suluhu, hiyo damu iko juu yako wewe na watoto wako na watoto watoto wako mpaka 600th generation. Mpaka, if you know what that means, mpaka 600th generation. Tanzanians gave you a chance to lead. You failed. Ulishindwa. Ulishindwa.
Ulishindwa, wakakukataa, ukawaibia, ukazima taa, ukawaua, ukawaua in cold blood, ukawaua, ukawaua. Hiyo kiti itabidi umehifadhi na damu, na hiyo damu itakufuata wewe na watoto wako na watoto watoto wako mpaka generation ya 600. Hiyo damu itafuata generation yako, na kwa hiyo generation yako haitapatikana mtu hata hivi moja wa kuongoza hiyo taifa siku nyingine. Hata kiti ndogo tu ya mwenyekiti wa kijiji haitapatikana. Mwenyekiti ya kijiji haitatoka kwa damu yako, haitatoka. Na mimi nimesema, na nimesema katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Umesikia vile nimesema? Tag Samia Suluhu, ndio weke jina langu hapo kubwa, nione mahali atanitafuta. Tanzania sijaienda na sitaienda. Kufanya nini? Wachungaji wa Tanzania, chungeni sana. Wachungaji, maaskofu na Wakristo mliomo mule Tanzania, chungeni sana. Mko na Saitan. President yenu ni Saitan. Saitan kabisa kuliko hii tuko naye hapa. Sababu unajua inatarajiwa. Hata Bible inasema, nani amewahi kusikia mama amesahau watoto wake? Si mnaelewa? Ikifika katika utu, mama anachukuliwa wambe. Ukiona mama amekosa utu, ni mbaya kuliko shetani. Mama amekosa utu, amekuwa mbaya kuliko nani? Kuliko shetani. Mwambieni wa Tanzania. Nimesema, mimi nimesema. Mimi nimesema. Na nilishangaa sana ndugu yake William Samoei Ruto alimsifu. Nikusifu ama nikukongratulate? Ni sawa, birds of the same feather. Sawa kabisa. 2027 hapa Kenya. Oh, niwaambie kitu kuhusu Uganda. Acha niseme. Ni kwanza mtafute ile nilisema 31st December. Si kuna ile nilisema 31st December ya Uganda. Mtafute hiyo kwanza. Sasa nitaongea. Tanzania, Uganda wanaenda uchaguzi tarehe 10, tarehe 16 Januari. Tarehe 16 Januari. 31st December nitatoa prophecy full ya Uganda. 31st December nitatoa prophecy full ya Uganda vile kutakuwa. Tunaelewana? Kenya tuko pabaya. Tuko pabaya. Mungu aliniambia, mwanangu, nenda kawaambie wa Kenya ya kwamba William Samoei Ruto hajatenga, hajawacha ile azma yake ya kuongoza Kenya mpaka kifo. Mungu akaniambia hivyo, hajaacha. Bado anaifanyia kazi. Bado anafanya nini? Anaifanyia kazi. Kwa hiyo kama nyinyi mnafikiria tu 2027, mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto hafikirii 2027. Anafikiria huko mpaka ile siku atakuja kufa. Hiyo ndio anafikiria. Na ninataka niwaambie kwamba William Samoei Ruto anaongoza kwa nguvu ya giza ya shetani. Kwa nguvu ya giza ya nani? Ya shetani. Na nguvu ya giza ya shetani haiwezi kushindwa na demonstration kwa streets. Inashindwa kwa magoti. Yanahuzunisha sana kwamba maaskofu na wachungaji wengine walikuwa mstari wa mbele wa kushinikiza na kukampeni kwa huyu William Samoei Ruto. Hivi sasa wameshindwa waanze maombi wapi na wapi. Wale wanabii waliotolea unabii ya kwamba huyu ni wa Mungu walikuwa na vested interest. There are some prophets from a particular region. When it comes to politics, they have never prophesied correct. Na prophecy hata itoke kwa throne ya Mungu, ikiwa inatoka kinyume na wao hawatakubali. Hiyo hawezi kubali. Watatoa yao ambayo inawafurahisha wao. Na Mungu anaenda kuaibisha. Vizuri tena sana. Kwa hivyo Kenya tuombe. Kenya tufanye nini? Tuombe. Kenya tufanye nini? Kilichofanyika hapo 2023 iko na uwezekano makubwa sana ya kujirudia. Na mimi kama apostle to the nations sitaki umwagikaji wa damu hapa Kenya. Mungu mwenye enzi hataki umwagikaji wa damu hapa Kenya. Ninaamini ya kwamba Kenya wote hakuna mmoja anataka umwagikaji wa damu. Na umwagikaji wa damu, hiyo damu inaenda wapi? Hiyo damu ndio fuel ya kuendesha ufalme wa giza. Mungu anapeleka damu ya wanadamu wapi? Ametosheka na damu ya Kristo Yesu. Damu ya wanadamu inapomwagika, hata katika Biblia yalimwagwa kwa sababu ya shetani. Ni shetani alitafuta. Hivyo basi unapoona nchi ambayo damu inamwagwa kila wakati, uchaguzi damu, uchaguzi damu, uchaguzi damu, ina maana ya kwamba the prince, the prince, the prince ambayo ina influence hiyo nchi sio wa roho, sio holy, it's not the holy angel, it's the angel of the devil. Tuko pamoja? Daniel 13, Daniel 10:13 inaongea hiyo maneno vizuri sana. Ya?
The queen, the prince of Persia, the prince of Grecia. Daniel 10 inaongea hiyo maneno. So kuna the prince of Kenya. That prince of Persia was not a prince of God. That is not a human being. That was an angel. That was an angel. But the prince of the kingdom of Persia, that was an angel, an angel of darkness, not an angel of light, not a holy angel. That one was in charge of Persia. You understand? Are we together? So the prince of the kingdom of Kenya, as we speak, is not a holy one, is an evil one. And has been an evil one for a very long time. Wale watu walituambia sio uchawi ni maombi, walitudanganya. Walisema uongo. Na wanajua walisema uongo, sababu walikuwa wanasema hivyo mchana, usiku wanaiba. Shanielewa? So ili kuwe na mabadiliko Kenya, mimi nawaambieni hivi. Wale Wakristo wanaopenda Mungu, si wachana wale wa kabila, wachana wale wa kabila. Wale ambao makanisa yao watu wakikaa wataongea lugha moja na wasikilizane na imeisha hapo. Hao hawezi ombea nchi. Hao hawezi ombea nchi. Hata nini hawezi ombea nchi. Nchi ya Kenya hawezi ombea kilugha. Naomba kilugha aje. National language ya Kenya ni Kizungu. Si ndio? Official language nini? Ni Kizungu. Na national language nini? Ni Swahili. Huwezi ombea Kenya kwa lugha ya kikabila. Ushasikia? So tuombe wale wa Kenya, wale wa Kenya ambao ni wa Kristo, wa kweli, wa kweli, wa kweli. Sio wale wanakusanyika kikabila na wanaendesha chuki ya kikabila, na ni bishop na ni apostle na ni prophet, na anaendesha ukabila na anaeneza ukabila, anaeneza chuki na anaomba. Hiyo maombi ndio imetufikisha mahali tumefika sasa hivi. Kwa hivyo naomba Wakenya wale ambao wanapenda Mungu kwa roho na kweli waamke kutoka makabila yote Kenya, tuombee Kenya ili 2027 kuwe na amani. Na tukiwa na amani tupate president after God's own heart. A president after God's own heart. Inawezekana Mungu kutupatia president, inawezekana, inawezekana. Lakini lazima tuombe ili the prince of the kingdom of Kenya, that wicked spirit, that wicked angel that is influencing this country will be defeated. And the angel of God, which God assigned over this nation, will take over. When that angel takes over, he will influence everything. Are we together, of God? Are we together, of God? So every single country, there are angels that are assigned over that country by God to watch over that country. Their strength is the believers in that country. Their prayer, their fasting, and their commitment to their God will strengthen that angel. Daniel prayed, and when the angel Gabriel could not prevail against the prince of Persia, he sent angel Michael as a backup to come and help. If we pray and pray, God will send a backup from heaven, and this wicked prince of Kenya will be defeated. Are you together? Are you together, children of God? Are you together, children of God? I want to talk to the Christians of Kenya, those that are born again, ya kwamba masaa imefika, mchukue hatamu zenu za uongozi kwa magoti. Kwa magoti na tuombe. Tuache kuachia manafiki uwanja wa maombi ati National Prayer Day. National Prayer Day. Na Deputy Lucifer ndiye amekaa pale. Mnaomba na Deputy Lucifer amefanya nini? Amekaa pale. Maombi inaenda wapi? Na umeenda pale unajipiga kifua sababu umealikwa kwa maombi ile president yuko. Ati wewe ndio umeongoza maombi, ati wewe ndio umeimba kwa meeting ile president alikuwa, ati ile wakuu wa serikali yote walikuwa pale, ni mimi ndio nilikuwa naimba. Who rejoices singing in hell? Nasikia vile nimesema? Na mimi nimesema. Na nimesikia kuna mabadiliko ambayo Ruto anataka kuleta kushinikiza makanisa. Endelea bro. Songa mbele. Songa mbele. Usirudi nyuma. Songa mbele. Usirudi nyuma. Hiyo ndio wimbo nimemwimbia. Songa mbele kabisa. William Samoei Ruto. William Samoei kijana wa Ruto. Kaende kaende, songa. Weka mswada bungeni. Wabunge wapige kura. Kanisa inyamazishwe. Kanisa ikontroliwe na William Samoei Arap Ruto. Songa mbele. Tutapatana pale mbele. With God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Tutakutana pale mbele with the blood, with the word, and with the Spirit. And let us see. Let us see. That's all I can say. What do you want me to say? What do you want to say? The other day I woke up and as usual, I tried to check news, world news. And I realized that there was a problem in Pokrovsk. Some of you does not know Pokrovsk. Pokrovsk is a city in Russia. Not Russia, Ukraine. In that city, Putin has wanted to take that city.
And it came to a level that he was going to take it. I prayed only 3 minutes. I said, Father, in the name of Jesus, don't let Putin take Pokrovsk. What I ask is that let him be humiliated. Go and check the news. That was 2 days ago, 3 days ago. Go and check the news. Praise King Jesus. We will not allow evil people. We will not allow evil people. We will not allow evil people. This world, when it was created, God said it belongs to him. It belongs to him. And if it belongs to him, it belongs to his children. We are his heirs. Si ndio? So hii ulimwengu ni yetu. Ni sisi tunaamua, sisi ndio wakuse. Hatuwezi kushindwa kusema, tutasema. Raundi tutafanya nini? Tutasema. Iwe ni Amerika, iwe ni wapi. Nimesikia Kamala Harris anataka kusimama. Uhuhuhu. Kamala Harris anataka kusimama Amerika tena. Trump akiacha. Uhuhuhu. One sleep. Nonsense. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Aenda fanya nini? Akalale. Hatutakubali. Tukiwa tu hapa Kenya. Bwana asifiwe sana. Tukiwa hapa tu, hakuna mahali tunaenda. Hapa hapa tu. Na tunasema no na inakuwa no. Praise King Jesus. If you are a member of this church or you are connected to this church, I want you to know that God has given you a calling, a key to the nations. You have a key to the nations. You have a key to determine what goes on around the world. Don't keep quiet. Don't keep quiet. You also have power over nature. One day, one of my daughters called me and said, Apostle, we are in danger. I said, what is the danger? Typhoon is coming. It's so bad. It has never been seen in the history of this country. We doubt if we're going to survive. I said a few words. I command that wind to go back. Immediately from signal number 10 to signal number 3. If you know that. From signal number 10 to signal number 3. Out of God. Leo nimeongea kidogo. Unajua lazima niongee. Like a legislator. I legislate for nations in the spirit. I have to talk. Nisipoongea bros, mtasikia vitu vingine.